Mheshimiwa Waziri, kwanza naomba nianze kwa kukupongeza sana kwa kuwa mstari wa mbele kutupambania sisi vijana na vijana wa mkoa wa Songwe tunatambua jitihada hizo. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, tulikuwa na changamoto kubwa ya umri. Kila tulipokuwa tukifanya ziara huko kwenye kata, kwenye vijiji, changamoto kubwa ilikuwa ni umri wa vijana, hususan vijana wa kiume walikuwa wanalalamika watakapofikisha miaka 30 walikuwa hawana uwezo wa kukopa tena, lakini vijana wa kike wakifikisha miaka 30 walikuwa wanaweza kuendelea kunufaika na mikopo ya 10% kwa kupitia wanawake. Lakini tunaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza umri mpaka miaka 45. Hivyo vijana wataendelea kunufaika na mkopo mpaka pale atakapokaribia kuitwa wazee. Changamoto ya pili, Mheshimiwa Waziri, ndani ya mkoa wetu wa Songwe tuna vijana wenzetu wanaojihusisha na shughuli za uchimbaji. Kulikuwa na migogoro ya mara kwa mara ya wachimbaji wadogo, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan alipotuletea Comrade Chongolo ndani ya mkoa wa Songwe, moja ya kazi kubwa na nzuri aliyoanza nayo ni kuhakikisha migogoro ya wachimbaji inapungua kama sio kuisha kabisa ndani ya mkoa wetu. Nitumie fursa hii kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa leseni za wachimbaji wadogo 19 ndani ya mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Waziri, ulipositisha nia njema ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ya kusitisha mikopo ile ya awali, kizaazaa kiliibuka. Tunatambua vijana wetu wengi wamesoma na wapo mtaani, tegemeo lao la pekee ilikuwa ni ile mikopo, lakini bahati mbaya kuna wengine walikuwa wameshawekewa hela kwenye akaunti, ile wanaenda kutoa, wanaambiwa mikopo imesitishwa na hiyo pesa hamwezi kuitoa. Kiukweli sisi viongozi wa vijana tulipata wakati mgumu sana, lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Comrade Daniel Chongolo. Tuliitisha mkongamano kubwa la vijana zaidi ya 1000 wakiwa ni wawakilishi kutoka kila kata. Kongamano hilo lilifunguliwa na Mheshimiwa Comrade Chongolo na lilifungwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndiye msimamizi wa ilani. Na katika kongamano lile Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliweza kututia moyo vijana kwamba mikopo hiyo inakuja na alitutaka tujiandae ili pindi mikopo hiyo itakapoanza kutolewa basi sisi tu wanufaika namba moja, kwa sababu hapo awali wenzetu wanawake walikuwa wanatupiga gap kidogo. Kwa kupitia kongamano lile, baada ya kufungua rasmi kuanza kutoa mikopo kama alivyoeleza Mheshimiwa mkuu wa wilaya, vijana tumekuwa ni zaidi ya 60% ya pesa hiyo bilioni 4 iliyotolewa kunufaika. Na makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri, naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya vijana wa mkoa wa Songwe kumpongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha sera ya elimu. Sera ya elimu iliyopo sasa inatuandaa sisi vijana kwenda kujiajiri pale tutakapohitimu masomo yetu, na hii naamini inakwenda kupunguza tatizo la ajira, kwani vijana watakapomaliza watakuwa tayari kujiajiri badala ya kukaa nyumbani na kusubiri ajira rasmi za kwenda ofisini.
Nakushukuru sana mwenyekiti wangu wa vijana. Mwenyekiti wa vijana kwa kweli unanifurahisha sana. Wewe unakwenda kuwa mwenyekiti wa mfano. Sisi wenzako tupokuwa moja ya vijana tuhakikisha tunaacha alama. Sasa na wewe naona unafuata nyayo zile za kuacha alama. Umri wa vijana ni umri wa kuacha kumbukumbu njema. Ili wakubwa hawa siku nyingine ukiwapelekea fomu hivi wanasema jamani ndio huyo. Lakini kama huku ukiacha sifa ya ugomvi na mambo ya ovyo ovyo ukiwapelekea sema huyu ndio kijana anayekuja kukaribu Chama cha Mapinduzi, mwekeni pembeni. Na mimi naamini katika uwezo wako ndugu yangu Fatuma, Mwenyezi Mungu akuzidishie, uendelee kukua katika misingi mizuri na unao walezi wazuri hapa kama mkoa wetu wa mkoa, naamini hauwezi kuharibikiwa. Maana ukiharibikiwa wewe tutauliza mkuu wa mkoa vipi jamani? Na kwa sababu wewe hatuna mashaka nawe. Kwa hiyo nikushukuruni sana na niwatakieni kila la heri. Jioni iwe njema. Asanteni sana.